Mo Studio.
Eti oh, mtaachana tu. Doko, kuachana hiyo kwio.
Usinune mama, usinune mama.
Jamani, nani tena huyo asubuhi asubuhi anapiga miziki zetu tumelala? Mbona sauti ipo karibu kama karibu na nyumbani kwangu? Sumbufu tu.
Kumbuka riziki anapanga labana, nimepata kidogo nataka kukupa mama. Kumbuka riziki anapanga labana, nimepata kidogo nataka kukupa mama. Wapambe mtukome, ili penzi letu jipya mtuache. Wapambe mtuache, ili penzi letu jipya mtukome.
Papa Doko, msalimie Bilkisi.
Mama Zawadi, Zawadi pokea. Oh baby Zawadi, Zawadi pokea. Lamba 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 lamba, shilingi 100. Tamu hiyo.
Mwizi wewe unaua watu wewe.
Shideo tukacheki sinema, sinema, mama sinema. Ninunue ubao nikufundishe kusoma. Usinune mama, usinune mama, ukinuna mwenzako naumia.
Sasa hapa mbona kitimtimu? Kuna jambo la kueleweka kweli hapa? Ah, hii familia hii. Wanajikuta nani hapa mtaani? Hivi familia ya Ashura Kiuno ingekuwa familia ya Mama Samia, si wangekuwa wanaua hao?
Ukinuna mwenzako naumia, ukinuna mwenzako naumia, ukinuna mwenzako naumia. Kama na manyonyo kama machalabu, tingisha, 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 Raya tingisha, Badi mjumba tingisha, ududu tingisha. Wewe Mashabane, mbona utingishi wewe? Kama ndo hivyo mawida, siimbi tena.
Niambie wewe, mwanamke wasiokuwa na aibu, dagaa kidagala mkia, kajisemea makonde samaki mchanga. Hivyo wewe unanichukuliaje mimi Ashura Kiuno? Mara ya kwanza hapa tumekuja kupaona pachafu mpaka ndani vyombo vyote vichafu, tukakufagilia tukakuoshea mpaka choo tumekupigia deki. Ulipokuwa mchafu wewe, mtaa wote huwa nakujua wewe ndo mama wa wale wachafu, wewe ndo mama yao. Umeona haitoshi, mume wa mwanangu umechukua, umeng'ang'ania tu kama ruba, umeenda kuchukua tena hela ya mwanangu. Wewe uko mwanamke sana, kwa kujulikana wewe unajulikana sana au vipi?
Yaani mama, hapa nilipokuwa na hasira natamani nimkalie nimfinye huyu. Yaani umeona haitoshi kumchukua mimi mume wangu, ukaamua kuchukua hela zangu, si ndio wewe mwanamke wewe usiokuwa na haya wewe? Hey. Yaani natamani kutafuna wewe.
Yaani hapo mama, kama inawezekana tuchukue ule msabufu tumtembeze nao mtaani, acheze mpaka basi.
Layadi wewe rafiki yangu unanifanyia hivyo. We koma, we koma. Shoga yangu Mmazai wa kumuita kurusumu. Una shoga na mimi wewe. Yaani umeanzisha mwenyewe. Wewe umeletea anzi nyumbani wewe. Au sio wewe? Wewe mwaga ugali. Mimi ndo mboga ndo kama ndo shei mwaga sasa. Inuka ucheze.
Ah, inuka ucheze hapa. Na tunataka hayo makalio. Cheza hapa.
Inamisha mgongo.
Mama sikiliza, yani hapa
Usinune mama,
Cheza, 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 cheza.
Mwenzako naumia, ukinuna mwenzako
Cheza, cheza.
ukinuna mwenzako naumia.
Na akili ni mlie denge.
Kuna dalili kweli za watu humu. Odi. Wenyewe. Udugu wangu sijui kaenda wapi nakwambia. Yaani leo ni kwa namna ya hatari. Odi. Makubwa leo. Wenyewe.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani binti yangu, pamoja na malezi mema niliyokulea, sasa hata kujistiri sasa unavua nguo kwa ajili ya huyu kijana. Insha Allah.
Mama, yaani hapa kila kukicha njiti zinaongezeka tu kwa Ashura Kiuno. Sijui mmegundua nini hapa. Wewe umetokea wapi kwani? Unataka nini?
Nimetokea kwetu nimemfuata shoga yangu. Alafu mbona umefika hata salamu huna, unakaa mtoto wa kiume unachonga. Mtoto wa kiume hatakiwi tantalila nyingi wewe. Wewe vipi wewe? Nimemfuata shoga yangu yupo.
Eti kinanipashua. Angalia kandomo kake kama biba mara moja. Kuna rafiki yangu huyo anaitwa Dede aka Mbutu. Ana dada yake sasa anaitwa biba mara moja. Yaani ana mdomo kama wewe. Yaani rafiki yangu huyo tunakaa uwanjani na madebe yetu tunapiga ngoma, alafu tunaimba nyimbo yetu hiyo. Mama Ndede na Mama Mbutu. Mama Ndede na Mama Mbutu. Dada yake anatoka ndani huko anatutolea baru. Ndio yeye kamdomo kake. Lakini utofauti wake yeye mweusi au mweupe?
Sijataka ujielezee, shoga yangu yupo?
Hayupo, ameenda kupigana kwa kesi za mapenzi.
Hey, usiniambie. Kesi za mapenzi? Wee, yani hizo ndo nazipenda hatari. Mtaa gani? Yaani mimi kesi za mapenzi. Mtaa gani? Hebu niambie, fanya haraka. Wapi?
Wewe usinizoee. Nitakupiga fagio la kichwa sasa hivi. Mimi sinaga ushoga wa hivyo. Hem, toka hapa.
Niambie wewe nawe.
Unanielewa nikwambie nini? Nimekwambia toka. Toka sasa hivi nitakupiga fagio.
Yamekuwayo basi baba. Mtoto wa kiume unagubu huyu naye ovyo.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura.
Ni mtu hata makalio hana na vikalio, lakini anajipelekesha pelekesha tu. Kubaba senge.
Chap chap kuni chap chap kisira. Chap keni go chap ile gangsta. Chap kena kadi chap tafuta mahera. Chap keni hizi sia ina kumbwela. Chap chap kinunda baba.
Ndege, hebu subiri kwanza. Subiri hapa. Kumechangamka eh? Hayo tumeyataka wewe.
Yaani kamote. Kamote, narudia tena kamote. Tena sitaki mazoea na wewe kabisa, sijui umeelewa vizuri. Mahusiano na wewe sitaki tena kamote. Sitaki mazoea na wewe. Kaa mbali na mimi.
Unasemaje? Nitaachaje kuwa karibu na wewe? Ni lazima niwe karibu na wewe. Wewe usichokijua, matatizo umeyataka mwenyewe. Ile pesa mimi nilikupa kabisa ujira wako vizuri tu, lakini ukajiongezea na wewe jumlisha. Ukaweka hela nyingine ukaniibia. Haya sasa, matatizo maana yake chanzo cha matatizo ni wewe. Kwa hiyo hapa cha kufanya kama utakuepukana na haya mambo, ile pesa kama unayo nipatie basi, walau hata kidogo niongezeni wapelekee wale. Ha?
Kumbe wewe panganga eh? Hivi ninavyokuambia toka juzi mimi sina hela uelewi. Sina shilingi 10 nyekundu hapa ninavyokuambia. Na ningekuwa na hela ningekuwa nishakupa, maana pale nyumbani walivyonyekea ule muziki. Yaani wamejazana pale wamekaa na muziki, leo sirudi. Nenda kulala kwa kibendera.
Haya, shauri yako sasa. Ajitindiganye sasa. Leo si unataka mwenyewe. Na nikitaka hapo kwa kibendera kwenyewe na waleta wakinisumbua sana. Jinga kumbe hili. Hao ni wapi? Na mimi niende nyumbani kwetu.
Oh, ah, Ashura.
Binti yangu, vipi hali yako kiujumla?
Naendelea vizuri baba.
Na vipi kliniki? Unahudhuria?
Ndiyo baba, nahudhuria. Baba, kuna swali nataka nikuulize. Vipi kuhusu mama?
Samahani baba. Halo, Zai. Ndiyo, nipo hapa nilipokuambia. Vipi, umeshafika? Ah, sawa. Baba, samahani mara moja.
Shoga yangu, nilifika hadi kwa kina Lolo, lakini nilipofika pale sijamkuta mtu yoyote. Ghafla tu akatokea kaka yake. Hatukuweza kuelewana kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye hasira. Ila usijali, mambo yote yatakuwa sawa. Naomba nguo zangu niondoke.
Nisamehe sana shoga yangu. Kipindi unaondoka tu pale, wakati na mimi nataka kuondoka, baba yako alitokea.
Babangu? Ina maana nguo zangu kachukua babangu?
Oya Saidi Sineno.
Sikumbuki nimefanya mangapi.
Da, nige master. Moja tu.
Wenye majivuno na dunia, kumbuke hivi sasa uko wapi?
Oya, bi mkubwa leo alikuja kuchukua sembe au? Ah, uhakika mwanangu. Tumbo lazima lipate kitu.
Namshukuru Mola, Mola, Mola. Kila siku niko bora. Mola, wangu masikini si kwamba mie.
Da, fresh basi.
Hata utajiri mtoaji ni yeye. Na umasikini mtoaji ni yeye. Hata utajiri mtoaji ni yeye.
Kijana, leo kwa macho yangu nimekuona nyumbani kwenu ukiwa umeshika fagio, umesimama na binti yangu. Na ni mara ngapi nimekuonya wewe juu ya binti yangu? Hivi niseme mara ngapi au nitumie kisemeo gani ili upate kunisikia? Kwa malezi niliyomlea, sijui hata ni mwaka gani au mwaka wangapi nilifanikiwa hata kuiona sura yake binti yangu. Wewe unakuja kusababisha binti yangu anatoa stara yake, anakaa uchi kwa ajili yako, anadharau yale maamrisho niliyomfundisha mimi ya Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unampotosha binti yangu. Kijana, leo naongea na wewe na usidhani kama nitazidi kuongea tena na wewe. Ni mara yangu ya mwanzo na ya mwisho, ila insha Allah namwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ana macho zaidi ya mimi ninavyoona.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura,
Mambo.
Poa. Unaenda wapi?
Mimi sitakwenda sehemu yote. Mzako nina shida.
Ah, una shida. Sawa, naomba nikusikilize.
Na shida 2000.
Sawa, una shida.
Ndio sasa naomba 2000.
Ah, ungenyosha maelezo. Sawa, sasa wewe hapo mtoto wa kike, mimi hapa wa kiume. Chekecha hapo, nikupe 2000 yangu.
Afu wewe bwana, sasa si ungeongea tu hapo. Sasa sikiza nikwambie. Katika 2000 ongeza 3000. Iwe 5000 alafu twende.
Ah, ndo nitaichapa.
Eh.
Sawa, basi kalia jombo, twende guest.
Ha? Twende guest? Yaani wewe la guest nipe mimi. Mimi na geto langu. Sio umenielewa?
Poa, twenzao. Sasa kwa nini umeniambia nipaki huko? Kuna usalama, ikiibiwa utailipa.
Wewe mpaka nikwambia uje wenyewe na akili zangu timamu, sio unanielewa? Hapa twende ukafanye chap chap. Usalama hapo upo.
Ah, twende.
Yaani mama ndo unaanza kuwasha moto. Mimi nilijua ushapika ugali, mimi njaa inauma bwana.
Una adabu wewe. Mimi mfanyakazi wenu wa kukupikieni ugali. Mkizuru wako mnarudi, si ndio? Haya, hiyo nguo umefunga humo tumboni, umetoka kwenye shughuli. Haya, kanipa hiyo sufuria, nipike upesi ugali. Kesho mtashinda na njaa hapa.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Kwani humu ndani kuna mtu?
Sijui mimi sijamwona mtu anaingia.
Sasa kama kuna mtu mbona sioni funguo chini?
We nini?
Bwana wewe fungua mlango.
Unataka nini?
Welaya, fungulia mwanzie bwana we.
Yaani umekataa kufunga mlango kwa sababu na mwanaume ndani, yaani sio kweli. Mama! Njoo mwana yake kaingiza mwanaume ndani huku.
Mwanaume? Nyumba yangu mimi analeta wanaume, si ndio? Kwa babako mbona upeleki mwanaume? Unanidharau mimi. Toka nje. Toka nje.
Wewe toka, toka hapo unasubiri nini? Toka.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Makubwa, mwanaume huyu.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Ni mkubwa. Vipi hapa?
Asalamu alaykum babangu. Baba, naomba nisamehe. Kabla ya kuongea chochote kile babangu, mimi mwenyewe nakiri nimekukosea. Baba, mimi nimefanya hivyo kwa sababu ya mapenzi. Yule kijana ananipenda baba, ila hawezi kuugusa mwili wangu kwa sababu kuna mtihani nimempa.
Mtihani gani uliompa?
Kwanza, Hawezi kugusa mwili wangu mpaka nioe. Na hiyo haitoshi baba. Nimemwambia nisomee juzuu 30 za Qur'an kama mahari yangu. Na pale alipo kashaanza darasa la masomo. Baba, Mungu halali. Anaweza kwa kila jambo. Atabadilika tu.
Zai, Mungu halali, unamlaza wewe binti yangu. Atabadilika vipi wakati wewe tayari ndiye ambaye umebadilika? Zai, binti ya Kiislamu, binti yangu mimi, mtoto wangu mimi, wa kwenda kuchojoa nguo kule, wa kukaa uchi, kutembea kichwa wazi, mbaya zaidi kwa ajili ya yule kijana. Nimezungumza mara ngapi mtoto wangu? Hivi unadhani kwa hili hata kama nitamwambia mama yako ama atakuja atalikuta hili, hatunichukuliaje mimi? Nimesema mara nyingi sana binti yangu, lakini umekuwa mgumu kunielewa, mgumu kunielewa, mgumu kunielewa. Zai, hizo sio taratibu zetu za kiimani, na hayo sio mafundisho ya Bwana Mtume pamoja na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zai, ninachokuomba binti yangu, kaa mbali na yule kijana.
Lakini
Zai, kama mimi ndiye baba yako niliyekuzaa wewe, nasema hivi, kaa mbali na yule kijana. Nadhani unanijua baba yako, huwa siongei mara mbili.
Si huyu hapa ndugu yako eti ameingiza mwanaume ndani. Mibanda yote aliyojaa huko mtaani hajaona kaja kumuingiza ndani kwetu.
Yanakuhusu. Kwa hiyo kama nikiingiza inakuuma nini?
Wewe punguza mdomo. Asa unamchukua mwanaume unamuingiza geto moja na mdogo wangu ndo nini hasa? Eh? Hivi huku kuna siku yote kashawahi kufua shuka huko?
Hajawahi kufua hata siku moja. Yaani kila siku anafanya kazi ya kuchafua tu.
Wewe, yaani unachukua mwanaume unamuingiza ndani ili mdogo wangu afue uchafu wako, unajua kabisa hiyo ni nuksi. Eh? Ndio maana mimi siku hizi mama sipati kazi, hii nyumba ina nuksi kweli. Yaani kumbe unachukua mwanaume unaingiza ndani. Da. Wewe umetokea wapi wewe?
Ni hapa. Kwanza bodaboda yangu ipo.
Kumbe bodaboda hii hapa ya kwako wewe?
Ndio, ni hapa bodaboda. Nilikuwa kule naenda kufuata mteja. Huyu hapa nikakutana naye akaniambia eti naomba hela. Nikamwambia mimi na mke na watoto na baba na mama, kwa hela yangu mimi na kazi, ukitaka hela yangu jiongeze. Akaniambia kwamba yapo, kasema kwamba eti atatumia kiungo chake. Nikamwambia twende guest kule hapa juu. Akaniambia kwamba hela guest nipe mimi. Kwa mimi nikampa, ndo nikawa nimekuja huku, lakini mimi na akili zangu timamu siwezi kuja hapa.
Hebu ongea vizuri kwanza.
Nashindwa.
Unashindwa? Unashindwa nini?
Kuongea.
Ah! Unashindwa kuongea, kuchenyaga unaweza.
Nilikuwa najaribu.
Unajaribu nini? No, simejitangazia na mke na mtoto na nani na nani. Kuongea unashindwa na wako okota okota. Huyu ukisikia mwanaume, wewe mwanangu. Unajua mimi nishajigundua. Kadanganywa na ile juisi ya mabungo ndio ameenda kutoa sheo humo ndani kwangu mimi. Kwa babako mbona uendi?
Bi mkubwa, nisikilize. Unajua kuna kitu kinaitwa maji, alafu kuna kitu kinaitwa mafuta. Hivyo vitu viwili ukiviweka sehemu moja haviwezi kupatana hata siku moja. Unaona tabia huyu mtoto wa mdeme huyu? Huyu cheupe dawa kala mikorogo. Yaani huyu moja kwa moja anaona kabisa tabia zake atamharibu mdogo wangu Lolo njiti huyu. Njiti yenyewe huyu naye hata tabiliki si mbe, achelewe kukuduaga kwenye mijumba huyu. Au acha tu. Wewe sema nini unajua unatukosea. Huwezi kuchukua mwanaume ukamuingiza ndani ukaondomola naye humo, afu mama yangu yuko hapa hapa. Hivi unatufundisha nini sisi? Wewe mshamba wewe.
Hemu ondoka hapa.
We, hela yangu.
Sasa si hatujafanya.
Haujafanya ulikujia nini? Eh? Na wewe umekosea. Pikipiki uliona na alikuthibitishia pikipiki yangu. Wewe ungetoka sha, ungetoka nalo, ungeondoka nalo.
Unataka nichukue pikipiki afu baadaye mniambia mimi sina akili timamu.
Wewe ningeongea mimi kwani kalipa kodi huko?
Kumbe ningeichukua eh?
Eh. Nenda kachukua.
Achana nayo tu. Kwani ugali mmepika au hamjapika?
Nipike wapi mwanangu? Eh? Huyu hapa ndo namuona vile kashafunga kibwebwe kama ana shughuli ya shangazi yake. Yule mwingine ndo anachenyegwa ndani humo. Kabulia ile pale nani? Juisi ya mabungo.
Basi mimi naenda kulala, ukiwa ugali tayari mtaniamsha.
Na wewe mwanangu wewe, makubwa.
Baba, vipi? Mbona haraka haraka unaenda wapi mzee?
Ah, ndugu yangu wewe acha tu. Natoka kwa fundi hapo, nimetoka kuipeleka hii desktop yangu kuitengeneza, ananiambia eti kuitengeneza 150,000.
150,000?
Eh.
Ah, wewe babu unafeli wapi wewe? Nisikilize, mwana kwenye hiyo 150,000, mwanangu una uwezo wa kupata desktop tena mpya. Tena ukiwa na 250,000 unapata desktop, unapata monitor, unapata mouse na keyboard. Kwa hiyo hiyo 250,000, wewe unafeli wapi babu wewe?
Wapi hiyo?
Nifuate.
Karibuni, hapa ndo Mcha Mungu Computer.
Sister, msikilize tajiri.
Eti dada yangu, hapa naweza kupata kwa 200,000 desktop, monitor, keyboard pamoja na mouse.
Hapa unapata.
150,000 nayo unapata?
Unapata.
Vipi ndugu yangu, mbona kila kitu unapata?
Baba, hapa ndo Mcha Mungu Computer, hapa kila kitu unapata.
Sasa unasubiri nini? Nipe mzigo. Oya wi, wenye vipara tuchekesha hata siku moja mwanangu. Oya, mimi nimejibebea mzigo wangu hapa kutoka Mcha Mungu Computer. Wewe mwenye library nini na nini sijui nini vitu vinakusumbua, unasubiri nini? Njoo hapa mtaa wa Likoma na Grey Kariakoo. Unajibebea mzigo wako kabisa, kompyuta safi kabisa kwa bei nafuu. Au kama unashindwa kufika katika mtaa wa Likoma na Grey, fika kwenye kanisa la KKT. Piga namba hapo chini hizi. Oya.
Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno,